Ni kwamba ni vipi, Mheshimiwa Rais, kwanza tuangalie kwa jicho la huruma.
Ah.
Kwa sababu gani? Yaani sisi wakulima, sawa, eh? Mazao tunayolima, kwa mfano kama sasa hivi tumelima mahindi, yale mahindi ni bado machanga, mengine yashaanza kuchanua, mengine yanakaribia kukomaa. Leo tunakuja kuambiwa kwamba sisi tusiamie yale mazao, tuyaache yafe. Mabamia tusichume, nyanya chungu tusichume. Nini wametuandalia sisi vile vitu tuviache vife, huko wametuandalia nini ili sisi tuendelee na maisha kwa hapo pale hapo hapo kuna watoto wanasoma. Umeona? Tunataka watoto tukawasomeshe ili maisha fanyeje yaendelee. Sasa kwa hii sasa huu utaratibu unaokwenda nao serikali, hebu wajaribu kwanza kuangalia nini, wajue jinsi gani za kutusaidia sisi.
Mbali ya kilimo hakuna shughuli nyingine ya kuingia?
Mbali ya kilimo kwa hapa hakuna shughuli yoyote tunayofanya zaidi ya kilimo.
Saidi Swaiba ni mkulima kutoka Ruvu Darajani.
Mm.
Kero yetu ndugu mwandishi ni kwamba kweli kuna kero ya maji. Kero yetu bwana mheshimiwa, ni kweli kuna kero ya maji ambayo tumeletewa na watu wa bonde la mto, wametueleza na tumeyapokea, lakini kwa siku ya leo kimekuja kitu kipya kwamba tumeambiwa yale mazao yetu ambayo yapo tayari tusionekane kule shamba tukiyavuna, kama kuliwa na ndege yaliwe na kama kufa yafe, tusionekane tena shamba tukiyavuna. Kitendo hichi kusema kweli kimetusikitisha na hatuelewi jawabu lake. Kitendo hichi wakulima wengi tunavyoongea wamesema hawatokubaliana nacho, wazuia mazao yao ambayo yatako tayari tena kuvuna wasionekane shamba. Hichi kitendo kusema kweli wakulima tulio wengi hatukubaliani nacho.
Una maoni gani labda kwa serikali?
Maoni yangu kwa serikali ni kwamba tunajua kweli kuna janga la maji, lakini mazao yetu ambayo yapo tayari tuachiwe tuyavune na tuendelee kuyapiga dawa mpaka yatapofika mwisho. Jambo la kumwagilia sisi tuko tayari, hatumwagilii kwa sababu hali halisi tunaiona.
Teopista Majaga Mgunda ni mkulima wa kilimo cha mboga mboga, na kutokana na hii adha inayoendelea ya kutuzuia kumwagilizia, tunajikuta tunapata shida. Kilimo ndio kilichokuwa kinatukomboa, tunasomesha watoto wetu, kina mama tulivyo na vikoba, tunasomesha vikoba, lakini tumebaki tunateseka, hatumwagilizii mazao yetu, tumeambiwa tusivune. Inasikitisha sana.
Labda wewe kwa upande wako una maoni gani kuhusu jambo hili? Serikali ifanye kitu gani kwa
Serikali ingetusaidia sisi ambao tunamwagilizia, itusaidie, maana sasa tunakufa na njaa, watoto wetu wanahangaika. Tunaamini kwamba serikali kuna vitu ambavyo imejiwekea kwamba kutunza maji, watumie sasa ya akiba ili haya tusaidie kidogo.
Kwa hii jina naitwa Shabani Salum Malela. Malalamiko yangu nataka taifa lituangalie, kwa sababu swala la ukame limeletwa na Mungu, na kama limeletwa na Mungu, sisi leo tunakatazwa kuchota maji humo, kumwagilia mazao, kuvuna mazao. Hili swala serikali yetu ikae iliangalie kwa umakini, kwa sababu kwanza kabisa ilitakiwa watengeneze miundombinu toka siku za nyuma za kujikinga na ukame. Wangetengeneza mabwawa makubwa huko juu kama lile la Kidunda lingekwisha na mabwawa mengine, ili wakati wa ukame kama huu mnafungulia yale maji yanaingia katika mto Ruvu. Hii hadha yote ya kufungiana ya kukataza isingejitokea. Ninachokiomba serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan iwe sikivu, itengeneze hayo mabwawa ili yawe mkombozi kwa sisi wakulima wadogo wadogo, kwa sababu tunayategemea hayo katika umwagiliaji mto huu ili tuendeshe maisha yetu kwa umri wetu kama huu wa wazee, tunasomesha watoto wetu, wajukuu na kadhalika.
Kwa majina naitwa Musa Ivan Gama, diwani wa kata ya Vigwaza. Ndugu mwandishi wa habari, leo nikiwa nyumbani nikawa nimepigiwa simu na afisa elimu kwamba kijiji cha Chamakweza sekondari hakuna maji. Basi nikatoka nikaomba ndugu zangu wa STEAM wakanipa maboza mawili kwa kuchukua maji pale kupeleka kule kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Lakini wakati gari ya kwanza nimekwenda, gari ya pili nyuma ikaja watu wa maji hawa, yani watu wa bonde la Mto Ruvu, wakaja wakaikamata hiyo gari na wakaichukua wakaipeleka kituo cha polisi cha Mlandizi. Mimi nikatoka nikaelekea mpaka kule kituoni, nikawaambia kwamba bwana, sisi tunachukua maji kwa ajili ya kupeleka shule kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari, pesa alizotoa Mama Samia za COVID madarasa mawili.
Kwa hiyo sasa hii taratibu mnasema kwamba tuandike barua, sisi hatuna. Wao wakazungumza kwamba walikaa na madiwani, lakini walikaa na madiwani wa halmashauri ya Kibaha, lakini sisi halmashauri ya Chalinze tukawa hatuna. Basi baada ya kuongea nao wakaniruhusu nikaondoka na ile gari nikarudi nalo. Lakini nafika katika kijiji cha Ruvu Darajani nikakuta nyomi ya wananchi wanalalamika kwamba kuna mazao yao ambayo wamepanda katika mashamba, lakini wameambiwa na watu wa bonde la ardhi wasivune, yani yaishie kuteketea katika mashamba yao. Sasa nikaona nikalichukua, lakini ndani ya kulichukua nikafikiria sasa ni kwa nini? Kwa shauri wananchi wale ndio ile wanachotegemea, mazao wamelima kwa nguvu zao. Je, kuna mbadala ambao wao kama serikali wataletea wananchi wangu wa kata ya Vigwaza? Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, hili linanitia kidogo unyonge kama mimi mheshimiwa diwani, kwamba serikali yangu najua inajali sana watu wa hali ya chini. Watu wamelima, umewakataza wasimwagie maji, wameacha. Sasa mazao yale yaliyobakia ambayo watu waokoteze okoteze, nao wanakataza wasiende kuyavuna.
Mheshimiwa, ni shughuli gani kubwa hapa ya kiuchumi katika kata ya Vigwaza?
Shughuli ya kiuchumi hapa ni ya kilimo, na watu wote wa kata ya Vigwaza wanategemea ile bonde la Mto Ruvu, ndio inafanyaje, ndio wanaolima. Hakuna shughuli nyingine katika kata ya Vigwaza. Sina kiwanda, watu wote wanategemea swala la kilimo. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo inafanya katika kata ya Vigwaza.